Fi Sabilillah Online TV. Competence brings confidence.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, niwakaribishe tena katika darsa zetu na muendelezo wa vipindi vyetu, na leo tutaangalia maradhi yanayowasibu hasa wanawake, na moja ya tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwasibu tunasema ni iltihabati alhaudh, ni PID. Kitaalamu tunasema ni pelvic inflammatory disease. Hili ni moja ya tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwasibu wanawake, mamama, mabinti. Ni tatizo mama ambalo leo tunaangalia kiini cha tatizo na tutakupa ufafanuzi mzuri wa kutatua tatizo hilo, maradhi ya PID. Na mtu mwenye matatizo haya ya iltihabati alhaudh ndipo inampelekea kupata alam asfalil batni, kupata maumivu makali chini ya tumbo lake, na ndiyo haya umpelekea kusibiwa na maradhi mazito kama haya. Sasa je, hii iltihabati alhaudh PID husababishwa na nini na ni yapi matibabu yake? Nikuombe ndugu yangu, fuatilia vizuri darsa yetu ili upate faida na matibabu yaliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Bimaana ya iltihabati alhaudh PID, hii umpata mtu pale atakapokutana kimwili na mtu aliyesibiwa na maradhi, kwa maana inapopatikana ile friction inapelekea hawa watu kupatwa na maradhi ya PID kwa sababu wanakuwa wamesibiwa na bakteria katika mfumo wa via vyao vya uzazi. Na ndiyo utakuta mtu mwenye tatizo hili anapata maumivu makali chini ya tumbo lake, wakati mwingine anatokwa na uchafu katika sehemu zake za siri, kiasi kwamba uchafu huu unaenda kuathiri katika ile sehemu tunayoita jihazi almar'a, katika mfuko wa uzazi ambao tunasema ni unuki rahmi. Na ikiwa uchafu huu utakithiri, utapelekea kupatikana kitu kinachoitwa istidadu tariq, kuvua ama kuziba kwa ule mfumo wa uzazi kwa huyu mwanamke. Sasa ndugu yangu ambaye umesibiwa na tatizo la PID kwa maana ya iltihabati alhaudh, tumekuandalia dawa bora ambayo itaondoa tatizo hili moja kwa moja. Kama tunavyosema siku zote, dawa hizi ni aduwiyatul muhallal, zikitumika ala riki zinamaliza kabisa changamoto ya PID. Dawa hiyo ni usichana halisi. Hii ni dawa mujarrab kabisa itakayomuondolea matatizo haya mwanamama ama mwanamke aliyesibiwa na tatizo la PID. Dawa hii itatumika kunywa mara mbili kwa siku. Itatakiwa itumike ndani ya masiku 14. Ikiwa utatumia katika utaratibu bora, basi itamaliza tatizo hilo. Lakini hii usichana halisi ambayo inatumika kunywa, tukakuandalia na mbadala wake ambayo yenyewe itatumika kupaka ama kuweka katika sehemu ile ya via vya uzazi, kwa maana katika sehemu za siri zilizosibiwa na tatizo la iltihabati alhaudh. Hizi dawa mbili ni mujarrab sana kwako wewe dada yangu, wewe mama yangu. Hakikisha unapata hizi ili kujinasua kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Tunasema alwiqatihi khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.